Kwa sababu tuliwapa heshima yao wanayostahili Dodoma tangu mwanzo. Tulisema kwamba itakuwa mechi ngumu na imekuwa mechi ngumu kweli mpaka jioni. Idris Mbombo anaamua kwamba mashabiki walioingia kwa jezi wa timu yetu na mashabiki wa timu pinzani ambao wameingia bure pia kuja kuangalia boli, kila mmoja kwa ameenjoy kuona Azam tunapata ushindi kwenye mchezo tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Nafikiri zilikuwa ni pointi tatu muhimu sana ambazo tulikuwa tunazitaka kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, na sisi wote viongozi wetu wamefurahi na mashabiki wao pia wamefurahi.
Unakubali kwamba Dodoma leo aliweza kuwapelekea moto kidogo kabla mjashinda?
Obvious, Dodoma walicheza vizuri sana, walikuwa kwenye wakati mzuri. Nafikiri hata Ihefu mechi ya mwisho ambayo tulicheza nayo hapa. Lakini sasa hivi timu yetu ni result oriented zaidi. Timu yetu inaangalia zaidi matokeo. Swala la kucheza, mwalimu anaendelea kuinject mfumo wake kama ambavyo mnafahamu, sio amekuwepo kwenye timu kwa muda mrefu, lakini akiwa kama kocha mkuu ambaye na yeye anajaribu kuinject falsafa yake. Huu ni mchezo wa tatu tangu mchezo wa Simba, Ihefu na hatimaye Dodoma Jiji. Kali amekuwa kwenye fomu nzuri sana na timu yake kwa ujumla, alama 9, magoli 4, kila mtu amefurahi. Kwa hiyo Dodoma ni kweli kwamba walicheza vizuri leo na kwa nafasi kadhaa walistahili kupata matokeo mazuri zaidi ya sisi, lakini nafikiri uzoefu wa baadhi ya wachezaji wetu na vile ambavyo tumeweza kutumia kila nafasi ndio imekuwa na faida kwetu. Kwa hiyo we are all happy.
Tuma salamu kwa Mtibwa Sugar wafuatao. Next.
Mtibwa wana timu nzuri na wao, ila wajue kinyozi Kali Ongala anakuja na achagui kichwa cha kunyoa. Yeyote atakayekaa kwenye mfumo tutanyoa, watachagua wao style, kiduku, kipara, unga au mtindo wa kawaida, kila mtu ataenjoy. Yani kinyozi wetu ni level ya mbali, alisoma Uingereza, akasoma Ubelgiji, akasoma Sweden, sasa hivi anafanya kazi ya kunyoa Tanzania, na saluni hii ya Chamazi Barber Shop ndio ambayo anaitumia vizuri. Kwa hiyo tunaitoa hapa, tunaenda nayo Morogoro, tutanyoa miwa, tutawanyoa na Mtibwa na mashabiki wetu kule watafurahi na uhakika. Na hili ninachomwambia, Kali anatufurahisha sana na sisi tunaenjoy kuangalia mpira wake.
Sawa, Hashim, hao ni caretakers ambao mmewaachia timu. Kuna mpango wote wa kuwapa timu moja kwa moja?
No, hiyo nafikiri ni kwa management zaidi, lakini management taarifa ambayo wanayo kwa waandishi wa habari na mashabiki wetu ni kwamba mchakato wa kuendelea kuassess maombi ambayo tumeyapokea ili kumpata kocha mpya, kocha mkuu wa timu yetu unaendelea, na watu wamefurahi kuona kwamba Kali bado ana maendeleo mazuri na timu, Agrey Morris bado ana maendeleo mazuri na timu, na kila mmoja kwa nafasi yake anatamani kumuona Kali akikabidhiwa timu. Kwa hiyo that's up to management. Wao wakiona kwamba inafaa na uhakika watafanya hivyo, kwa sababu inawezekana naye pia ni miongoni mwa coaches ambao wanakuwa assessed. Lakini otherwise maombi yale mengi ambayo tulipokea bado yanaendelea kupitiwa na kamati yetu ya mashindano, na tunajaribu kuangalia kamati ya utendaji ya mashindano kwamba nani atatufaa na kutufikisha Kanaani nchi ya ahadi.
Sawa. Kwenye table nafasi ya pili kwa baada ya matokeo ya leo mmeshikilia hapo. Tutegemee kuiona Azam FC iki challenge ubingwa msimu huu?
Sio tuna challenge ubingwa, sisi target yetu ni ubingwa. Yani Azam FC ni ubingwa na ni kitu ambacho sio kigeni kwetu. Na ndio maana kila alama ambazo ni muhimu sisi tunahitaji kuzikusanya ili zitutoe sehemu moja tuliopo kwenda sehemu nyingine. Na tuliamini kwamba mashabiki wetu wanahitaji kuwa mashuhuda wa hiki ambacho tunakifanya wakati huu ambako tunawarudisha kwa nguvu kuishangilia timu yao. Abdul Karim Amin Popat, CEO wa timu yetu, Yusuf Bakhresa mmiliki wa timu na management kwa ujumla, wao wameamua mashabiki wetu waje kwa wingi hapa bure, wavae jezi na wasio kwa mashabiki wetu wavae, kwa sababu unaweza ukaingia hapa sio shabiki wetu ukaona boli imetembea imekunogea ukasilimu, rahisi sana. Kwa hiyo kila mmoja ana enjoy kwa wakati wake. So kwangu ni initiative kubwa ambazo nimeziona. Target yetu ni ubingwa, tunawaleta mashabiki waendelee kutupa hope, hamasa kubwa kutoka nje, lakini pia wachezaji wetu ndani nao wanajua kwamba objective yao ya kwanza ni kushinda. Masuala ya mpira mzuri tutayazungumza baadaye, na hilo pia linatengenezwa.
Hashim, game out of game, season out of season ambazo zimepita nyuma, tukue kuona project kama hii ya kuingiza mashabiki bure.
Yes.
Msimu huu mmekiri kwamba timu bila mashabiki haiendi, ama wachezaji huwa hawapati motisha nzuri kwa sababu mashabiki hawa wengi?
Timu yetu sisi always inacheza vizuri, hata nyakati ambazo mashabiki baadhi walitutenga, sisi tunacheza vizuri. Lakini tunajua kwamba ukiwa na fan base kubwa ni namna bora ya timu yako kuwa inazingatiwa na nani, na waandishi wa habari, mashabiki wa timu pinzani na timu pinzani zenyewe. Ndicho kitu ambacho tumejaribu kukiinject. Lakini project kama project ni kwa ajili ya kuwakusanya mashabiki kwenye timu yao, kwa sababu nje ya football timu ina miradi mingi, timu Timu ina namna nyingi ya kuwa na wao mashabiki nje ya uwanja. Kwa hiyo hiyo ndio main objective, na objective nyingine ni kuhakikisha kwamba wanafurahia, mashabiki wanaenjoy, wanakuja kwenye uwanja mzuri kama huu ambao hawajapata nafasi ya kulipa 3000 5000 kuingia kuona, wanaingia bure, wanaona, ili siku akiambiwa kuna kiingilio wanakuja wanaona bure, wanaenjoy.
Prediction, mna misimu mingapi project hiyo kufanikiwa na kufika tamati?
Sisi hii ni project yetu mpaka mwisho wa msimu, na kwa mipango ambayo tunayo kwenye timu yetu tuna uhakika kwamba tutafanikiwa msimu huu, na msimu ukimalizika, msimu ujao utakuwa ni mafanikio zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu yetu itakuwa inashinda kila mchezo, timu yetu itakuwa kwenye form nzuri, mashabiki wetu watakuwa wanafurahi, watakuwa wanapata uhuru wa kujigamba mbele za watu, watakuwa wanaenjoy boli. Kwa hiyo kwa sababu tumefanikiwa na tutakuwa tushakuwa mabingwa wa NBC Premier League msimu huu wa 2022-23, haitakuwa kazi ngumu msimu ujao.
Confirmed.
Hiyo ai, niko hapa.
Umekaa pale.
Niko hapa.
Ibwe, kuzungumzia timu zaidi ya 16 nikijumlisha na timu za ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na kuzungumzia timu moja, ipo na enjoy sana.
Mimi bwana, kusema ukweli na enjoy kote, kwa sababu kwenye maisha yangu mimi ni maji. Kuna kuoga, kuna kunywa, kuna kunawa, kuna kujisafisha, kufanyaje, kupikia na kila kitu, sio? Mimi napenda kuzungumzia kote. Kizuri tu ni kuadapt mazingira mapema na kuona namna bora ya kufanya, na ndio hiki tunachokifanya. Ukweli ni kwamba nimesha experience pressure ya kuwa jukwaani kwamba unataka timu ishinde, timu yako ipate matokeo mazuri ya ambayo atawapa alama tatu, lakini nimesha enjoy pia maumivu ya kufungwa kwenye mchezo dhidi ya KMC. Nimeshaona joto ya jiwe ikoje ukiwa unacheza mechi kubwa kama ambavyo tulikuwa tunacheza dhidi ya Simba, mchezo wa kwanza ambao Kali alikuwa kaimu kocha mkuu. Kwa hiyo makaimu tuna bahati zetu. Mimi kaimu afisa habari na zali langu, mechi ya tatu mfululizo inashinda. Kaimu kocha mkuu Kali Mangonga Ongala, yeye ana mechi tatu mfululizo anagawa dozi. Kaimu kocha msaidizi ya Gray Morris Ambrose Ibwe, weka mwisho pale inapendeza zaidi. Naye ana mechi ya tatu mfululizo anashinda. CEO ameamka, mashabiki wetu ambao wameingia wapya nao wana bahati kwa sababu ni mchezo wa tatu wanapata matokeo ya ushindi. So hili ndo Azam FC lenyewe, yani dude moja hivi.
Leo Ahmed Ally, msemaji wa Simba ametoa sare na Singida Big Stars. Lakini pia hii leo Ali Kamwe, lolote linaweza likatokea kule. Unawaambia nini marafiki zako hawa? Ni marafiki zako ambao umetoka nao Azam FC, umekuwa nao, wale wengine tunaweza kusema ni under 20, ni under 17.
Kwamba kwanza nawapa taarifa marafiki zangu kwamba Azam FC imeshinda. Nawapa taarifa marafiki zangu hao wawili kwamba Azam FC imeshinda na imeshinda mechi tatu mfululizo zote za nyumbani ikiwemo mechi kubwa dhidi ya Simba tumeshinda. Na pole kwa aliyetoa sare kwa sababu alama tatu kwenye kila mchezo zinahesabu na zinakuweka pazuri kwenda kwenye hatua inayofuata. Nafikiri ni hatua moja zaidi kuelekea ubingwa kama unakusanya alama tatu. Kwa hiyo salama ambazo nazituma, mimi nawatakia heri kwenye mechi inayokuja. Simba anacheza na nani mechi ijayo? Timu ya Ahmed Ally anacheza na nani? Hiyo hiyo watakaokuwa wanacheza nayo, kila laheri. Lakini pia na mwanangu Ali Kamwe, kila laheri wananchi, kwa sababu tunazitaka zile nafasi nne za uwakilishi wa kimataifa. Kila laheri wananchi dhidi ya klabu Africain. Lakini taarifa ya mwisho hii ni nukuu. Azam imeshinda tena na hatuna mpango wa kuacha kushinda hivi karibuni.
Kila la heri.
Asanteni sana.
Afisa habari.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, wow.